Leo kama mnavyofahamu ni siku ya maadhimisho ya miaka 58 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Tumeamua kuwa na room ya leo na kuwa na wabobezi kwa maana wanasheria na watu wenye historia ya Zanzibar kuweza kutupitisha kwenye historia tulipo na kutizamia kwamba muungano tulionao kuna haki, aidha kama kuna haki, changamoto ni zipi hizo. Ndio mjadala unaoendelea. Tayari wakili Awadh Ali ameshakwisha tupitisha kwenye historia. Tuko hapa na ndugu Ismail Jussa ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo. Kwa uzoefu wake amewahi kuwa mwakilishi lakini mbunge wa Bunge la Katiba. Kwa hiyo amemaliza pia kuzungumza hapa Mheshimiwa Pavu Abdalla ambaye ni waziri kivuli kwenye masuala ya muungano ameweza kuzungumzia changamoto. Sasa ni uwanja wa kumsikiliza ndugu Ismail Jussa. Kama tayari uko sehemu nzuri, ndugu Ismail Jussa, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Juma Kombo. Sasa naomba tumkaribishe Mheshimiwa Ismail Jussa kuendelea na mada. Nadhani sasa hivi utakuwa kwenye network nzuri. Karibu.
Asante Rukaya, nasikika?
Naam, nasikika vizuri.
Asante. Kwanza nami nishukuru kupewa nafasi ya kushiriki katika mjadala huu. Naamini wapo wengi ambao pia wangeweza kuchangia vizuri tu, na bila kupoteza wakati nikienda katika mada ambayo mmeichagua ambayo inasema miaka 58 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, kuna haki? Jibu langu mimi ni kwamba hakuna haki, na jibu langu ni kwamba hakuna haki kwa sababu hakukusudiwa kuwe na haki tangu mwanzo. Na pengine kuna vitu ambavyo katika kuelezea chanzo cha muungano, mimi ningependa kujielekeza kitu kimoja katika jambo ambalo pengine hatujalizungumza sana hili, nalo ni kiasi gani katika kuunda muungano huu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifanya kazi zaidi ya waliokuwa wakoloni kwa maana ya Uingereza katika kufanikisha malengo yao ya muda mrefu ya kuidhibiti Zanzibar. Nasema hili kwa sababu huko nyuma tulizoea kuaminishwa kwamba, na tumesoma nyaraka nyingi, kwamba chanzo cha muungano huu miongoni mwa mambo mengi ni swala zima la vita baridi, yani Cold War baina ya kambi ya mashariki na kambi ya magharibi, na kwamba baada ya mapinduzi ya Zanzibar palikuwa na hofu kubwa sana ya Zanzibar kugeuka kuwa Cuba ya Afrika Mashariki, kwa sababu kulikuwa na watu ndani ya serikali ya mapinduzi ambao walikuwa na msimamo mikali ya mrengo wa kushoto au ya kikomunisti. Watu kwa mfano waliokuwa wanachama wa Umma Party kama aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Zanzibar Abdulrahman Mohamed Babu, mwingine mjumbe wa Baraza la Mapinduzi Khamis Abdallah Amir, katibu wa Baraza la Mapinduzi Salim Said Rashid, lakini hata watu wengine ambao pengine hawakuwa sehemu ya serikali moja kwa moja, lakini walikuwa na ushawishi mkubwa. Watu kwa mfano Comrade Ali Sultan Isa, mtu kama Ali Mahfudh ambaye alikuwa ni sehemu ya jeshi la ukombozi wa Zanzibar, yani JLU lilokuwa jeshi la Zanzibar lilivyokuwa likiitwa. Kwa hiyo nasema kwamba walikuweko, lakini sio kutoka kwa Umma Party tu. Hata unapokwenda kwa mfano katika ASP kwenyewe kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaonekana wa misimamo mikali ya mrengo wa kushoto, kwa mfano Abdallah Kasim Hanga ambaye alikuwa ni makamu wa rais katika serikali, watu kama Hassan Nasr Moyo ambaye alikuwa ni naibu waziri katika baraza la mawaziri, watu kwa mfano Abdulaziz Twala, Saleh Saadallah. Hawa wengi walikuwa wakionekana kama ni watu waliokuwa wameelemea katika siasa za mrengo wa kushoto. Kwa hivyo kwa muda mrefu tuliaminishwa kwamba considerations au hoja za vita baridi kutaka kuidhibiti Zanzibar kwa hofu ya kuwa isigeuke pahala ambapo mataifa ya kikomunisti katika kambi ya mashariki yangeweza kupatumia kueneza ukomunisti katika eneo la Afrika, kwamba ndio hoja kuu. Lakini nasema karibuni katika nyaraka nyingi mpya ambazo zimeibuka katika nyaraka za siri za Uingereza wakati wa ukoloni zimeonyesha kwamba tangu miaka ya 1940 kwenda mbele, Uingereza tayari ilikuwa inazungumzia kwamba Zanzibar haipaswi kuachiwa kuwa taifa huru, Na kwa vyovyote vile ilikuwa lazima idhibitiwe ama kupitia katika muungano wa Afrika Mashariki au kupitia muungano na Tanganyika, ikiwa muungano wa Afrika Mashariki haitawezekana. Na unakuja kuona hilo katika nyaraka nyingi. Kwa mfano, aliyekuwa kiongozi wa chama cha Leba, James Callaghan, alipoalikwa katika chakula cha usiku alipokuja Zanzibar hapa katika mwaka 1960, alimwambia aliyekuwa kiongozi wa chama cha Zanzibar Nationalist Party ZNP kwamba mnasumbuka bure, Zanzibar isitegemee kuwa huru. Zanzibar inachoweza kutegemea ni kuwa na mamlaka ya ndani chini ya muungano na Tanganyika, kama ambavyo tutaifanyia Singapore kwa kuingiza katika shirikisho na Malaysia. Lakini hata baada ya mapinduzi, mtu ambaye alikuwa na nafasi kubwa katika maafisa wa kikoloni wa Kiingereza akiitwa Forsyth Thompson, ambaye alibakia baada ya uhuru akiwa ni katibu mkuu katika ofisi ya waziri mkuu wa Zanzibar huru, akishughulikia masuala ya usalama. Katika waraka ambao aliandika mwezi wa Februari baada ya mapinduzi, alisema Zanzibar haipaswi kuachiwa kuwa nchi huru, ni lazima iunganishwe na Tanganyika. Sasa haya na yako mengi, muda hauruhusu kudondoa yote, lakini nimetaja mifano tu kwamba inakuonesha tangu mapema Uingereza ilikuwa imepanga njama hizi, na katika nyaraka hizo hawafichi kwamba walikuwa wakimtumia Mwalimu Nyerere kwa sababu alikuwa ni mshirika wao wa karibu na kwa sababu akimtegemea kutokana na nguvu ya ushawishi aliyokuwa nayo kwa chama cha Afro Shirazi Party. Na pamoja na kwamba vile vile uko ushahidi kwamba muungano ulizungumzwa pengine hata kabla ya uhuru wa nchi hizi mbili baina ya vyama vya TANU na Afro Shirazi, lakini ziko dalili zote kwamba Mzee Karume mwanzo baada ya mapinduzi aligoma, pengine baada ya kufaidi mamlaka akiwa rais wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Na nyaraka hizi zinaonyesha kwamba ilikuwa ni baada ya vitisho vya kuondosha askari polisi 300 wa Tanganyika ambao waliletwa Zanzibar kutuliza hali ya amani hapa Zanzibar, kwamba Nyerere angewaondoa. Kwa hivyo na hofu ya Karume kwamba akiondolewa hawa pengine yeye angeweza kupinduliwa ama na watu ndani ya serikali yake mwenyewe, mapinduzi ambayo alikuwa anaona ni dhidi yake, au pengine wale ambao walikuwa wamepinduliwa kwa maana ya viongozi na wafuasi wa vyama vya ZNP na ZPPP. Kwa hivyo nasema hii ni msingi kulielewa, kwa sababu utaona kwamba hakuwezi kuwa na haki katika muungano ambao malengo yake tangu mwanzo yalikuwa ni kudhibiti mmoja katika washirika ambaye ni Zanzibar. Haukuwa muungano kama ambavyo nyimbo za propaganda tunazoimbiwa kwamba ulikuwa ni muungano uliosukumwa na hoja za Pan-Africanism, kwamba lengo lake lilikuwa ni umoja wa Kiafrika. Si kweli, haya ni mambo ya propaganda tu. Hizi nyaraka za kihistoria ambazo sasa zinaibuka zinathibitisha kwamba lengo lilikuwa ni kudhibiti Zanzibar. Kwa hivyo kwa sababu hiyo hakuwezi kukawa na haki, na ndio ambalo limetokezea, kwa sababu lengo limekuwa ni kudhibiti, na ndio maana bila kutaka kurejea tena, kwa sababu mengine ameyazungumza wakili Awadhi, utaona kwamba muundo wenyewe wa muungano umefanya ili kuidhibiti Zanzibar. Na kimoja ambacho pengine kwa sababu ya muda Awadhi hakutuambia ni kwamba aliyetumiwa na Julius Nyerere kutengeneza mkataba wa muungano, ile rasimu yake, ambaye alikuwa ni mwanasheria mkuu wa Tanganyika akiitwa Roland Brown, naye pia alikuwa ni Mngereza, pengine ni katika huo huo mkakati wa Uingereza. Anasema wazi wazi, na nyaraka nyingi za kihistoria za wanasheria wenzake wanamnukuu kwamba mkataba ule wa muungano aliutengeneza kwa kufuata msingi wa mahusiano ya muungano wa Uingereza na Ireland ya Kaskazini. Sasa mtu yoyote anayejua historia ya Ireland ya Kaskazini ilivyoingizwa katika muungano wa Uingereza atajua kwamba ilikuwa ni moja katika koloni tu kuingizwa katika muungano ambao limemegwa kutoka Jamhuri ya Ireland. Ndivyo ambavyo Zanzibar ilifanyiwa. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo mkataba ulivyofanywa umefanywa vile vile kijanja janja, na ndio maana pamoja tunaambiwa kwamba Tanganyika ilijiua na kuchukua na kukabidhi mamlaka yake yote ndani ya muungano. Si kweli. Kinyume chake, Tanganyika ilibaki na mamlaka yake yote na ikachukua mamlaka ya Zanzibar kwa mambo yote ya muungano, ambayo ukizama mambo ya muungano ni mambo yote ambayo yanaitambulisha nchi kuwa dola, yakaingizwa na Tanganyika, alafu Tanganyika ikajibadilisha jina na ikajiita Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kulithibitisha hilo, angalia wewe, nembo ya taifa iliyoitwa ya muungano ni nembo ya taifa ya Tanganyika. Vipi kama Tanganyika imejiua, hakukuwa na nembo mpya, nembo ya Tanganyika imegeuka ndio nembo ya muungano. Wimbo wa taifa huu na wimbo wa Mungu Ibariki Tanzania, asili yake ni Mungu Ibariki Tanganyika, ulikuwa ni wimbo wa taifa wa Tanganyika. Vipi kama Tanganyika imejiua kwa ukamilifu, wimbo wake wa taifa umekuwa ndio wimbo wa taifa wa muungano? Lakini kuna sheria mbili ambazo zilipitishwa siku moja tu kabla ya muungano.
Kwa amri ya rais, decrees, ambazo Julius Nyerere kwa amri zile presidential decrees anasema wazi wazi kwamba kile ambacho kitakuwa cha Tanganyika kuanzia siku ya muungano kitahesabika kuwa ni cha Jamhuri ya Muungano. Hiyo ni pamoja na hata mahakama ambayo haikuwa ni sehemu ya muungano, Mahakama Kuu ya Tanganyika na mahakama zilizoko chini yake zikafanya hati ni mahakama za Jamhuri ya Muungano. Utumishi wa serikali, civil service, wote ukaambiwa kwamba kuanzia siku ya muungano unaondoka kuwa ni wa Tanganyika, utakuwa ni wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hivyo utakuta kwamba tangu mwanzo Tanganyika imejigeuza kuwa ni muungano na kuidhibiti Zanzibar. Sasa katika hali hiyo hakuwezi kuwa na haki, na ndio maana mpaka leo mimi sitaki kuchukua mifano moja moja kwa sababu muda hautoshi. Ukiangalia utaona kwamba kwa sababu Tanganyika imejigeuza muungano na Zanzibar ikachukuliwa mamlaka yake yanayoitambulisha kuwa nchi, mambo ya nje, ulinzi, polisi, uraia, uhamiaji, benki, fedha, sarafu, yote yakaingizwa katika muungano hayo. Sasa leo Zanzibar imejikuta haina mamlaka, na ndio maana haiwezi ikapata haki, kwa sababu kwa kufanya jambo moja tu kuwa la muungano, suala la mambo ya nje, imefanya hata mambo yasiyokuwa ya muungano ya Zanzibar, inapokuja ushiriki wa Zanzibar nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano, haiwezi kushiriki kwa sababu inatakiwa ipitie katika serikali ya muungano. Na ndio maana afya si suala la muungano, lakini Zanzibar haiwezi kuwa mwanachama wa shirika la afya duniani WHO. Michezo si suala la muungano, lakini Zanzibar mpaka leo imeshindwa kuwa mwanachama wa FIFA. Elimu na sayansi sio masuala ya muungano, lakini Zanzibar haiwezi kuwa mwanachama wa UNESCO. Masuala ya kazi sio ya muungano, lakini Zanzibar haiwezi kuwa mwanachama wa ILO na kuendelea na kuendelea na kuendelea, mifano yote. Kwa hivyo utakuta hakuwezi kuwa na haki, kwa sababu msingi wake tangu mwanzo haukutakiwa kuwa ni wa haki. Muungano huu msingi wake ni ukoloni wa Tanganyika dhidi ya Zanzibar. Naomba nimalizie hapo.
Shukran sana Mheshimiwa Jussa kwa kutupitisha katika historia kidogo na haki za muungano na kwa nini muungano sio haki. Sasa labda tulibea sana kwa upande wa visiwani. Sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Zitto, naomba raise hand sababu najaribu kupandisha na inashindikanika. Utupitishe kidogo kwa machache unayofahamu kuhusu upande wa Tanganyika, na je, utueleze kwamba huu muungano ni wa haki ama sio haki. Na tukimalizana na Mheshimiwa Zitto tutamkaribisha kakaangu Mahmud kwa sababu tumekuweka kwenye line kwa muda mrefu. Kwa karibu Mheshimiwa Zitto, kama unaweza kupanda labda ku raise mkono wako tukakupandisha kwenye speakers. Mtolezi ama Wakili Kweka, naomba mnisaidie kumpandisha Mheshimiwa Zitto. Naona mimi nashindwa, nimejaribu kwa muda mrefu nashindikanika. Sasa karibu kakaangu Mahmud kwa dakika chache kidogo, labda Mheshimiwa Zitto atakuwa amefika naye ataweza kuendelea. Karibu.
Nakushukuru dadangu Ruqayya. Nami namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya uhai na afya njema na kupata wasaa huu wa kuweza kubadilishana mawazo na Watanzania wenzangu, kama ambavyo amekwisha pita wenzangu, na jibu langu ni lile lile ambalo kiongozi wangu Juma Kamateza, hakuna haki. Mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema italinda hayo au falsafa hiyo ndiyo inayotumika katika suala la muungano. Mwanzoni chimbuko lake haikuwa haki, na kwa hivyo inaendelea kutendewa dhulma mara 1000 kuilinda dhulma iliyoasisiwa miaka 58 iliyopita. Kwa hiyo jawabu lake moja kwa moja kwamba muungano uliopo si wa haki na muungano uliopo hapatendwi haki. Muungano ulikuwepo hauna haki, hata uwepo wake maanake hauna haki, kwa sababu haujafuata misingi ya haki. Sasa kwa sababu muda niliopewa ni mchache, dadangu Rukaya, nasikilikana vizuri sasa hivi?
Naam, tunakusikia.
Mimi ningependa kusema mambo yafuatayo kwa haraka sana. Kwanza, Watanzania wanapaswa kufahamu kwamba CCM wa Tanganyika ndio wanaoongoza kutokuutaka huu muungano. CCM wa Tanganyika ndio hawaamini kuwa Zanzibar ni mshirika wa muungano, bali wao wanaamini kwamba Tanganyika ndiyo faza wa muungano na Zanzibar ni koloni tu la Tanganyika.
CCM wa Tanganyika ndio waharibifu wakuu wa huu unaoitwa muungano. Na sababu za kusema hayo, naomba Watanzania wote wajiulize, wakati hizi kero zinazaliwa kila uchwao, Tanzania inaongozwa na chama gani? Zanzibar madarakani kipo chama gani?
Naona network imemtoa ndugu Mahmud. Sasa labda tumkaribishe dada Sai, sijui ni dada ama kaka, lakini tunaomba kukaribisha uongee. Nimeona umepanda muda mrefu, kisha tutarudi kwa wengine. Saina amekimbia. Karibu Komando.
Asante sana. Kwanza niseme nimefurahi kuja hapa kwenye hili jukwaa la klabu ya ishu ya wiki na Zitto. Kwa kweli kwanza kabisa kwa kweli ni ishu za wiki. Tanzania nilishasema tuko bize sana. Hivi wiki ile kule tulikuwa na Zainabu, wiki iliyopita tuko Madereka Mabango. Kwa hiyo Tanzania kwa kweli, na ndio maana bora hata mheshimiwa Zitto ameanzisha hii, kama ni klabu yake au ameanzisha watu wengine, kweli tuna kila wiki tuna issue. Kwa kweli labda itakuwa inatusaidia kudiscuss issue kwa wiki, lakini japokuwa sasa ina maana hata mambo ya msingi wako yanapotezea na hizi issue za wiki. Kila wiki tuna jambo letu. Watanzania tuko busy kwa kweli. Yani hata mambo ya msingi Tanzania haiwezi kufanyika kwa sababu mimi sijajuaga, kwa sababu hii na hizi ni propaganda waga zinakuwa, kwa sababu kila wiki Tanzania kuna jambo jipya na mambo ya wiki iliyopita tunayasahau. Kwa hiyo mimi niseme ni kwanza nimefurahi hii title kuiona hii room inavyoitwa kwa kweli, kwa sababu kweli kila wiki tuna jambo linatokea, na ni vizuri tukawa tunakuja na taratibu.
Asante Mheshimiwa Komando, tunaomba uende kwenye point.
Mimi naanzaga taratibu. Sasa leo kwenye issue leo tuna miaka 58 ya Tanganyika na Zanzibar waliungana miaka 58 iliyopita. Sasa kuna haki? Hili ndio swali ambalo limeulizwa. Naomba muendelee kidogo, usini interrupt kwa sababu mimi naanzaga taratibu taratibu ili niweze kuunganisha nani. Huu muungano kwa namna moja ama nyingine, kama ilivyo muungano mingine, kuna sehemu kuna haki na kuna sehemu zingine hazina haki. Kwa maoni yangu mimi, kuna sehemu Watanganyika wanapoteza, kuna sehemu Wazanzibari na wenyewe wanapoteza kwenye huu muungano. Ni muungano ambao kwanza ni wa aina yake, kwa sababu kuna watu Wazanzibari wanalalamika na wenyewe wamepoteza identity. Nishawasikia, oh, tumepoteza identity yetu. Lakini pia Watanganyika wamepoteza total identity kabisa, hawana hata bendera na wenyewe wanalalamika. Lakini kuna mambo ya msingi leo nimeyaona huko, na mimi haya mambo niwaga na nasema kila siku, hatukuungana kabisa, ile muungano wa wote kabisa kwamba imeungana nchi. Muungano huu Zanzibar wana yao na sisi tuna yetu, lakini katika hayo yao na yetu kuna mambo hapa ndo kunatokea kwa wengine wanapata haki na wengine hawana haki. Kwa mfano mimi niongee ukweli, mimi nitajiongelea kwa upande wetu, mimi wala sita, kwa sababu ni siku ya muungano, wala mimi nitaongelea Watanganyika wenzangu, samahani sana, japokuwa nitakuja nitaongelea na upande wa wenzetu wanapo na wenyewe wanapoona sio haki zao, nitaongelea pande zote mbili. Watanganyika wenyewe wana malalamiko yao ya msingi, na leo mojawapo nimeliona, na mimi nilishaliongelea miaka ya siku nyingi sana. Moja ya lalamiko lao la msingi ni kwamba muungano gani ambao kwanza kwenye mambo ya ardhi, nafahamu ardhi ni ndogo za nani Zanzibar, lakini pia wanalalamika mbona wenzetu kule sisi waga hatumiliki ardhi. Inaweza ikawa ni mtu anaona sio, anashangaa, lakini kweli Zanzibar Mtanganyika kumiliki ardhi mpaka uende sijui kama mwekezaji, na hata ukipewa majibu ya wanasiasa unaona kabisa haya ni majibu wanakupiga siasa. Mara utaambiwa wewe mpaka umiliki sijui kitambulisho cha mkazi, sijui ufanye nini. Jambo hili na lenyewe ni kero kwenye muungano, kwa sababu wenzetu akija huko anamiliki, mbona vizuri tu. Utasema oh, kwa sababu ya kisiwa kidogo, mbona Dar ni ndogo kuliko hata Zanzibar yenyewe, lakini mtu wa Tabora atamiliki, mtu wa wapi atamiliki, mtu wa nani atamiliki. Hivi kuna mkoa mdogo kama Dar es Salaam, lakini mbona wote tunamiliki? Lakini Zanzibar Mtanganyika hawezi kufanya hivyo. Hiyo mojawapo ni moja. Hata kama wanasiasa watakuja hapa watanipinga, Wanaweza wakaja wakanipinga, lakini hiyo ni kero, Watanganyika wanaifahamu hiyo ni kero. Lakini pia kuna kero zingine ndogo ndogo kwenye masuala ya uongozi. Jamani, hapa mtanisamehe kidogo. Hapa kwa kweli hata naogopa hata kuongea, lakini mtanisamehe. Kuna masuala nyeti sometimes, hata kama tumeungana na ndio maana hapa kuna wengine wanakuja wanaprefer kuwe na serikali tatu, ambapo kuna Zanzibar rais wao, Tanganyika rais wao, na wengine hapa juu kuna nani nani. Yes, inawezekana mimi nikawa na hii ni idea ambayo inatokana labda kuangalia sasa. Kwa mfano, sisi haturuhusiwi kuwa rais Zanzibar. Huwezi hata siku moja ukawa rais Zanzibar. Now you can't even dream to be a president in Zanzibar. Lakini Mheshimiwa Ismail, you can dream to be a president wa Tanganyika nzima na Tanzania juu. Na Zanzibar pia unaweza kuwa na uongozi ukapata. You can dream. Lakini Mtanganyika yeye ana dream kuja tu kuongoza ya juu tu ya Tanzania. Lakini huwezi kule ukagombea. Wenzetu nyinyi mnaruhusiwa kote. Na yenyewe mimi naona kama ni kero inahitajika kutatuliwa. Hapa kunakuwa kuna haki, si muungano. Muungano manake ni haki. Kunakuwa kuna haki hapa kwa namna moja ama nyingine. Wenzetu hiyo na yenyewe ni kero, labda kwa Watanganyika, labda mimi siuelewi, lakini kwa Watanganyika na wengine wanaweza na yenyewe ndio kero na sio haki, kwamba kwa nini wenzetu huko wanaweza huko wakaja wakashika mpaka nafasi muhimu za juu kabisa, lakini kule kwetu mpaka uzaliwe, wanasema mpaka uzaliwe kule. Ndio maana kunakuja kuna huu muungano unakuja, kuna wengine wanasema kwa kuna serikali tatu, wengine mpaka wanakuja kwa kuna serikali tu moja, kwamba tuchanganyane ile Zanzibar iwe kama kisiwa tu, kama ilivyo Mafia. Wanaenda mbali zaidi. Umeelewa? Mimi I always support muungano, lakini napenda total unification. I always support total unification. Mimi muungano huu wa Tanganyika na Zanzibar ulivyo, mi I don't support at all. Naonaga ni muungano ambao umekaa nusu nusu, lakini pia wenzetu wanalalamika sana, mara oh, tumeungana kwenye mafuta lakini mara wanalalamika wenzetu, mara sijui tunawanyonya, mara wanalalamika hivi. Kuna vitu vingi na wenyewe wanalalamika, lakini kuna vingine vya msingi na vingine sio vya msingi, wanalalamika na wenyewe wana haki zao huko zinanyonywa kutokana na huu muungano. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine huu muungano unahitajika na wenyewe ufanyiwe azimio kubwa, uangaliwe wapi wanapoteza na sisi wapi tunapoteza, ili tufanye mambo yakae sawa. Kama tunafanya total unification ni sawa, kama tunarekebisha turekebishe. Lakini kwa sasa hivi huu muungano kuna sehemu hapa nimeongea kwa sababu wako watu wengi, siwezi kuongea mambo mengi nikaanza kuchimba muungano sehemu ambazo na Zanzibar wanapoteza, mara watu wana nani. Kuna vitu vingine tutaongea tutaonekana wachochezi. Ndio maana mimi sitaki leo ni sehemu ya hapa ni sehemu ambayo wapo tutaonekana humu wachochezi, hatuwezi kuongea. Lakini kuna sehemu ambayo Wazanzibar wanapoteza, sisi na sisi tunapoteza. Wengine wanalalamika wamepoteza identity na sisi tumepoteza identity kabisa. Kwa kuna vitu vya msingi wote kwa namna moja ama nyingine tumepoteza. Tunahitaji kuangalia muungano vizuri sana, hasa katika muungano ambao una miaka 58. Ikifika 60, jamani, tufanye tu azimio, jamani, tukae, jamani, hebu muungano huu tuangalie sasa, miaka 60 tumekaa. Kwanza ilibidi miaka 50, jamani, tushakaa nusu karne. Hebu jamani, tuangalie huu muungano, kuna sehemu gani tunakosea? Hebu tuangalie kwenye magawano ya mali vipi? Tusije tukafika miaka 100 hapa kila siku watu wanalalamika tu. Oh, mara sijui mikopo imefanya nini? Mara na waite tukae jamani. Miaka 50 nusu karne tumeshakaa, hebu tuangalie tunaubadilisha, tunafanyia repair. Kwa hiyo mimi nadhani muungano unahitaji unajua kuna service alafu kuna ile service kubwa. Unahitaji service kubwa kabisa kabisa, unahitaji service kubwa ambayo itafanya Watanganyika tulizike na Wazanzibari walizike, tuendelee kuwepo, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Lakini kama utahitaji tukiona tumeshindana, kila mtu ana mabegi yake, kama tulivyokuja na mabegi mwaka 64 kuungana, basi kila mtu anaweza akachukua begi lake. Zanzibar chukua begi lako nenda, na sisi tunachukua begi letu kwenda, kila mtu anashika anaendelea na mambo yake, kama tukiona tumeshindwana, kuliko kuishi kwa malalamiko namna.
Komando, kwa kumalizia tafadhali, kwa kumalizia tafadhali.
Mimi kwa kumalizia niseme tunahitaji service kubwa kwenye swala la muungano, service kubwa sana. Kama gari ambapo kuna mwaka unatakiwa upige service, unanunua ma vitu mengi, ma spare mengi, basi hata muungano na wenyewe kama gari unahitaji service kubwa, ili malalamiko Tena malalamiko mengine yanatoka huko visiwani, bora hata sisi kwa Tanzania wengine hata malalamiko mengi yanatoka visiwani, huku Watanganyika hata wala mara chache sana, labda sisi ambao wenye vielele. Watanganyika wamekaa kimya, lakini Wazanzibari wanalalamika zaidi. Kwa hiyo ni ishara kwamba inahitajika service kubwa. Asante.
Asante sana Komando kwa kurefresh room. Tuko katika room ya issue na issue ya wiki na Zito, tukizungumzia miaka 58 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Je, kuna haki? So tukiwa tunajadili ama kuongea ama kuchangia michango yetu, tusisahau sana ama tusitoke nje ya mada. Karibu Christopher, naona umepanda, kama kuna lolote unaweza kuongezea ama una jambo lolote la kusema.
Asante, asante sana, nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Habari za jioni na wengine mchana na asubuhi, kulingana na kila mtu alipo kijiografia. Mimi nilikuwa naomba nianzie alipoishia rafiki yangu Komando Onesmo Mpiluka. Yeye anasema kwamba muungano unatakiwa kufanyiwa service kubwa, lakini mimi nasema kwamba muungano ni injini iliyokufa, inatakiwa kufanyiwa overhauling. Injini ya gari inaponoki, ziko noki za aina nyingi. Unaweza kukuta gari inatembea lakini imesha noki, kwa hiyo inakuwa haina ile kasi inayotakiwa, compression haiko vile inavyotakiwa na kadhalika na kadhalika, na mlio hata ule mgurumo wake unakuwa sio mgurumo halisi wa gari husika, wa injini husika. Kwa hiyo muungano huu hautakiwi kufanyiwa service, kama ni service ishapita, imevuka service, inatakiwa ifanyiwe overhauling. Lakini hamna namna unaweza ukauzungumzia muungano bila kuzungumzia mapungufu yake au kero yake au kwamba una faida gani. Huu muungano kusema kweli, pande zote mbili zina malalamiko, na ukitaka kuchukua mtu mmoja mmoja aongee kutoka kwenye sakafu ya moyo wake, asilimia kubwa ya Watanzania hawautaki, isipokuwa tu kumekuwa na maneno mengi ya hila na fitina na unafiki kutoka kwa watu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wao ndio genge pekee ambalo linafaidika na muungano. Tena sio wote, kuna genge dogo ndani ya genge kubwa la Chama cha Mapinduzi ndio linafaidika na huu muungano. Sasa lile lina wadrive kwa sababu hawa wamezoea kubebana na hawawezi kukosoana na wamezoea tu kupelekana kila kinachoongewa. Ndio maana leo hii rais anaweza akamtumbua mtu akashangilia, baada ya mwezi akamrudisha mtu huyo huyo kwenye madaraka, labda kama ni uwaziri akambadilisha tu wizara au kwa mkoa, wakashangilia tena kwamba akaupiga mwingi. Alivyomtumbua pia unaambiwa akaupiga. Kwa hiyo ni watu ambao hawakosoani hadharani, lakini ukija kwenye mioyo yao wana vilio na malalamiko na hawautaki huu muungano. Mimi nachoshukuru tu Wazanzibari wengi kwa asilimia kubwa, lakini najua kwa vile pia Wazanzibari wengi sio CCM, ndio maana wanapaza sana sauti, na Watanganyika wengi hawataki kusema, hasa walio vijijini, kwa sababu wengi bado wako kwenye utumwa wa Chama cha Mapinduzi. Inawezekana hata wakitaki, lakini wanaogopa, wanakiogopa kile kivuli cha CCM kwamba hili jambo nikisema hivi, wakati watu wa CCM na itikadi zao wao wanasema hivi, nitakuwa matatizoni. Lakini kiukweli huu muungano haumfaidishi mtu yoyote isipokuwa kigenge cha watu wachache mno ambao wao wanajua wenyewe mioyoni mwao kwa nini unawafaidisha. Kwanza unawafaidisha kukaa madarakani, lakini pia unawafaidisha kula rasilimali za hii nchi, ya hizi nchi mbili hizi zote mbili. Ndio maana unakuta kinapokuja kipindi cha uchaguzi, kwa kujua kwamba wazi dhahiri shahiri Zanzibar haiwezi kudondokea mikononi mwa Chama cha Mapinduzi, inapelekwa nguvu kubwa ya majeshi ili mradi Chama cha Mapinduzi huko nako kipate uhalali wa kiharamu, ili waendelee kubalansi muungano na waendelee kuitafuna hizi nchi. Mimi naita hizi nchi kwa sababu ni nchi mbili. Kwa hiyo tuache kuongeongea maneno ya ndugu yangu hapa Komando, anasema wao wanasiasa, hata yeye mwenyewe ameongea siasa nyingi sana, lakini moyoni mwake anajua kabisa Watanganyika wanalia na muungano, Wazanzibari wanalia na muungano. Mimi nilichokuwa nadhani, kwa Kwa sababu kuungana si vibaya, umoja ni nguvu, na ulimwenguni kote, hata Ulaya sasa hivi kuna umoja wa Ulaya, watu wanaungana, mataifa makubwa yenye nguvu. Ni kila mtu angekuwa na nchi yake na serikali yake, alafu tuwe na serikali moja ya shirikisho labda hapo, lakini Wazanzibari wawe na mamlaka yao kamili, watambulike na hizo taasisi zote za kimataifa kama alivyoongea Mheshimiwa Jussa, wawe na heshima yao kama nchi, na Watanganyika hivyo hivyo, alafu tuwe na shirikisho moja la kwetu sisi la mambo yetu ya ndani, kuingia Zanzibar labda na kutoka, kujenga na kuwekeza, fursa za kibiashara, nafuu za kikodi na vitu kama hivyo, matibabu na kadhalika na kadhalika na kadhalika, na kulindana labda mipaka kwamba bwana, jambo lolote ambalo litakuwa hatarishi kwa Zanzibar kutoka nje ya Zanzibar basi ni la kwetu wa Tanganyika, na litakalokuwa hatarishi kwa usalama wa Tanganyika kutoka nje ya Tanganyika basi Zanzibar nao walibebe kama la kwao, na vitu kama hivyo, na kwamba bwana, bila Zanzibar kuwa salama Tanganyika haiwezi kuwa salama, na bila Tanganyika kuwa salama Zanzibar pia haiwezi kuwa salama, kwa sababu tuko karibu na tumeingiliana sana. Hakuna namna sasa hivi unaweza ukachukua kama wanadamu mmoja mmoja ukatutenga Wazanzibari na Watanganyika, kwa sababu tumeshaingiliana sana. Wazanzibari wengi wameshakuja huku, wamekaa, wameoa, wamezaa, wamejenga, na Watanganyika hiyo wengi wameenda Zanzibar huko, wameoa, wamezaa, wana wajukuu na vitukuu na vitukuu. Kwa hiyo mtu kama mtu mmoja mmoja kututenga haiwezekani, lakini kama mataifa uwezekano upo, lakini bado tukalinda ule umoja wetu ambao sasa umeshakuwa kama wa kiasili, kwa sababu ni muda mrefu, ukabaki ule umoja wa kiundugu na kushirikiana wa kishirikisho, lakini kila mtu apewe haki yake ya kutambulika na kuthaminiwa utaifa wake, na huo ndo ukweli. Lakini huu ukweli ni ukweli mchungu ambao watu wengi kwa kuogopa au kwa kuhofia sera na itikadi za vyama vyao au za watu wanaotutawala wanaogopa kuusema. Ifike tu wakati watu tuache kunung'unika mioyoni, yani moyo wako unaumia, lakini meno yanaonekana yanacheka, umekenua yako nje. Hii kitu haitatupeleka mahali kokote, na mwisho wake inaweza ikatuishia pabaya, inaweza ikaishia hata kwenye machafuko, kwa sababu watu watakapokuwa wanashindwa kupata kile wanachokitaka kwa njia ya kuzungumza au kwa njia ya kifikra, wataingia kwenye kufosi, kwenye njia za mechanics ambazo ni physical. Ina maana sasa itabidi tuanze kuumizana, wewe kumuona huyu hivi, unamkamata huyu shemeji yako kaoa dada yako katoka Zanzibar, lakini kwa sababu tu umeshakuwa na hiyo chuki unampiga panga la bega na kadhalika, wa Tanganyika waliokuwa Zanzibar. Sasa hiyo huko hatutakiwi kufika, lakini kwa huu unafiki tulioujaza kwenye mioyo yetu na kwa kuogopa kusema ukweli, kwa kuhofia kwamba kuna watu kikundi fulani ambacho ndo kina nguvu hakiutaki huo ukweli, hautatupeleka kokote. Na ukweli kabisa, watu wanaotaka muungano wanaofaidika nao ni kikundi cha watu wachache mno. Yaani ukichukua kwa Tanganyika na Zanzibar, sidhani kama wanafika watu 150,000, 200,000, hawafiki. Ni watu tu wachache na familia zao na wanufaika wengine wadogo wadogo ambao wako karibu, wananusanusa harufu ya hapo jikoni hapo, wananusanusa harufu ya vyakula ambavyo viko hapo kwenye dining table, ndo wana kidogo wanakuwa wanaua unafiki unafiki, lakini watu wa mbali hamna mtu anafaidika.
Christopher, wind up.
Mimi nimemaliza hapo dadangu.
Shukran sana. Tunaona Nondo, Abdul Nondo, mwenyekiti wa vijana, una blink, karibu.
Kwanza nimemsikia kuna mtu ametaja Komando, amesema kwamba hata Watanganyika kuna muungano huu pia unawaathiri zaidi. Sasa mimi ni mjibu Komando, mimi si Mzanzibari, lakini nimekutana na Wazanzibari, nimeishi na Wazanzibari, nimesoma kuhusu muungano huu. Muungano haupaswi kuitwa muungano kwa sababu ni muungano ambao si wa haki na ni muungano ambao hauna usawa hata kidogo. Kwa nini nasema hivi? Tunaposema serikali ya muungano ni kwamba kunakuwa na nchi mbili au zaidi ambazo zina submit sovereignty yake kwa central government, kwa serikali kuu. Lakini muungano ambao tunao sisi ni muungano tofauti kidogo. Kuna mambo ambayo mkisoma mkataba wa muungano, mkataba wa muungano ulitaja mambo ya muungano, mambo 11. Ina maana kwamba Zanzibar kama sovereign state, kama sovereign country ilipaswa kusubmit mambo yake 11 Kwa serikali ya jamhuri, ni serikali kuu ambayo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaiita, na Tanganyika ambayo ilikuwa ni sovereign state na yenyewe ilipaswa kusubmit mambo yake 11 katika serikali kuu ambayo tunaita ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zanzibar iliweza kusubmit mambo yake 11, lakini tuulize mambo 11 ambayo Tanganyika ilisubmit wapi? Zanzibar imeendelea kunyimwa haki katika yale mambo ambayo iliweza kusubmit, lakini Tanganyika inaendelea kuenjoy zile haki ambazo Tanganyika na wao hawakupaswa kuenjoy zile haki. Mfano, swala la ushiriki wa kimataifa, Zanzibar inasema hili jambo kwamba sijui ni jambo ambalo ni la muungano. Zanzibar hawanufaiki na hili jambo, Zanzibar hawaenjoy hili jambo. Swala sijui mfano swala ambalo ni masuala mengine ambayo ni mambo ya muungano, mambo ambayo ni ya muungano, Zanzibar hainufaiki, lakini Tanganyika inanufaika. Lakini kuna masuala kabisa mengine ambayo si masuala ya muungano, still Zanzibar mpaka sasa hainufaiki pia. Yaani Zanzibar hainufaiki kwa mambo ambayo si ya muungano, lakini hata mambo ambayo ni ya muungano pia Zanzibar hainufaiki. Mfano, naweza nikasema swala la kilimo. Swala la kilimo si swala la muungano. Swala la elimu si swala la muungano. Swala la michezo si swala la muungano. Swala la afya si swala la muungano. Lakini haya mambo katika kuendesha Zanzibar yanaendeshwa kwa bajeti na fedha za serikali ya Zanzibar. Lakini at the same time Zanzibar hairuhusiwi kukopa mpaka iombe ridhaa kwa serikali ya Tanganyika ambayo imejivika kote kusema ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kama hizi nchi mwanzo zilikuwa ni sovereign state, Tanganyika ilikuwa ni sovereign state, Zanzibar ilikuwa ni sovereign state, ikasubmit mambo yake 11. Tanganyika haikuweza kusubmit mambo yake. Zanzibar ikifanya jambo leo lazima iombe ruhusa na ridhaa kwa serikali ya Tanganyika. Lakini serikali ya Tanganyika ikifanya yale mambo ambayo sio ya yale mambo ambayo ni ya muungano, haiombi ruhusa kwa serikali ya Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar kuna sehemu ambao wameminywa, huku serikali ya Tanganyika ambayo iko ndani ya serikali ya Jamhuri inafanya bila kuomba ridhaa ya Zanzibar na inafanya kwa utashi wake na kuenjoy sovereignty yake, ikiwa Zanzibar kuna sovereignty ambao wamenyimwa. Zanzibar masuala ya michezo si masuala ya muungano, lakini Zanzibar haina nafasi ya kuweza kushiriki sijui FIFA ama CAF. Huku Tanganyika wanaenjoy haki ambazo Zanzibar wananyimwa. Lakini mbali na hapo, nchi mbili hizi ndo ambazo ziliungana. Zanzibar ilikuwa ni sovereign state, Tanganyika ni sovereign state, zikaungana zote hizi nchi mbili. Kwa namna hiyo, mwanzo rais wa Zanzibar alikuwa ni makamu wa kwanza wa rais, alikuwa ni makamu wa rais. Kulikuwa na makamu wa rais wawili, wa kutoka Zanzibar na wa kutoka Tanganyika. Huyo makamu wa rais kutoka Zanzibar alikuwa ni makamu wa rais kutokana na sovereignty yake ambayo ameweza kuimega kwa niaba ya jamhuri. Lakini ikafikia wakati mwaka 1995 wakaondoa ile nafasi ya makamu wa kwanza makamu wa rais kutoka Zanzibar. Kwa hiyo rais wa Zanzibar akiingia kwenye vikao vya sijui baraza la mawaziri anaingia kama mjumbe tu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ukiangalia unapata jibu kabisa moja kwa moja kwamba huu muungano si muungano wa usawa. Mtu ambaye anasema Tanganyika kwamba na wenyewe wamepoteza, Tanganyika wamepoteza kitu gani zaidi ya Zanzibar, ambao wanapoteza haki zao za msingi za kuingia katika ushiriki wa kimataifa? Wanapoteza haki zao za msingi kuchengamana katika bilateral cooperation and multilateral cooperations katika masuala ambayo hata sio ya muungano, wananyimwa hizo haki. Ya masuala sijui ya kilimo, masuala sijui ya elimu, masuala sijui ya afya, ni wizara au ni idara ambazo zinahitaji fedha ili kuweza kuendesha ndani ya serikali. Na ili kuweza kupata fedha lazima uchengemane katika huu ulimwengu, lazima ukope, lazima upewe misaada, lazima ufanyeje. Lakini angalia, lazima uombe ruhusa kwa serikali ya Tanganyika au serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Zanzibar kulikuwa na miradi yake karibuni mitatu ambayo iliweza kucheleweshwa kupata ridhaa ya Tanganyika kwa sababu tu ya figisu figisu za kisiasa. Kwa hiyo Zanzibar kuna miradi ambayo ilichelewa, miradi bandari ya Mpiga Duri, sijui barabara, sijui ya Chakewete, sijui ile hospitali Mnazi Mmoja. Miradi ilicheleweshwa hii miradi kwa sababu tu kwamba walichelewa ku approve. So ni masuala ambayo yanayowakumba Wazanzibari ni masuala makubwa sana. Na ukisoma mkataba wa muungano, mkataba wa muungano umetaja mambo 11 ya muungano, na mkataba wa muungano haukuweza kutoa nafasi kwa nchi kufanya mabadiliko, kuyaongeza. Lakini nyie mnafahamu sasa hivi mambo ambayo ni ya muungano yamesogezwa mpaka kufika karibuni 22, ni zaidi kabisa 22 kama ukiyachambua chambua. Namna unavyoongeza mambo ya muungano ndio namna unaminya sovereignty ya Zanzibar. Tumekwenda kwenye bunge la katiba. Bunge la katiba, rasimu ya Jaji Warioba, rasimu ya Jaji Warioba, mambo ambayo ilitaja yanapaswa kuwa ni mambo ambayo sio ya muungano, mambo ambayo sio ya muungano. Ilitaja mambo 7 tu, mambo ya muungano, mambo ya muungano ilitaja mambo 7 tu. Kwa nini rasimu ya Jaji Warioba ilitaja mambo 7? Rasimu ya Jaji Warioba ilitaja mambo 7 kwa sababu inafahamu katika huu muungano kuna changamoto, kwa hiyo lazima Zanzibar na yenyewe ipate sovereignty yake. Kwa hiyo kuweka mambo 7 na kuyapunguza maanake ni kuiongezea sovereignty Zanzibar ili iweze kufanya na kunufaika na huu muungano ambao tunao. Tumekuja kuna katiba pendekezwa, yameongezeka mambo katika katiba pendekezwa, yametoka mambo 7 ya muungano mpaka kufikia mambo 16 ya muungano. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba bado kuna watu ambao wanataka kuigandamiza Zanzibar, wanataka kunyang'anya sovereignty ya Zanzibar, wanataka kuondoa kabisa hata kile ambacho Zanzibar mbaki nacho. Alafu mtu unakuja kuzungumza hapo unasema Zanzibar kwamba Tanganyika na sisi pia tumeathiriwa sana na huu muungano. Tumeathiriwa na muungano namna gani zaidi ya Zanzibar ambavyo wameathiriwa na muungano? Kwa unaweza ukazungumza kwa sababu wewe sio Mzanzibari, lakini angalau basi kuwa na huruma namna gani ambavyo ndugu zetu hawa wanavyominywa na mfumo wa muungano ambao hauna haki wala usawa. Kwa hiyo nashukuru mimi kwa mchango wangu huu kwa kweli. Na mambo mengine hata ukiangalia kwenye katiba bado kuna mambo yapo kwenye katiba hayatekelezwi na alitungwa ndani ya katiba kuhusu sijui tume ya pamoja ya fedha yapo, lakini hayatekelezwi. Kwa hiyo kuna watu ambao hawana nia njema na huu muungano. Kuna watu ambao hawana nia njema na uhuru na sovereignty ya Zanzibar. Kwa hiyo lazima haya mambo sote tuyazungumze, Wazanzibari tuyazungumze, na sisi hata kama ni Watanganyika tuyazungumze, kwa sababu hayaleti taswira nzuri ya kuwa na muungano wa haki na usawa. Asante, nashukuru sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Naomba na maswali nimetumiwa private. Kuna swali la Mheshimiwa Jussa, naambiwa kwamba kama hayo mambo ya muungano yameweza kuongezwa kutoka 11 mpaka 22 ama na zaidi, ni kipi ambacho kimefanya mkataba wa muungano usiweze kupitiwa tena? Na Mheshimiwa Jussa, kama uko karibu na unaweza kujibu swali hilo, karibu.
Asante Rukaya. Mimi nadhani tuna tatizo moja kubwa sana kuliko kuzungumzia labda mambo yaliyoongezwa, kama hiyo ni dalili kwamba mkataba unaweza kujadiliwa tena. Swala la msingi ni kwamba huo mkataba wenyewe unaweza kujadiliwa tena, kujadiliwa tena, lakini ili kumjibu swala lake aliyouliza, nadhani muungano huu ulikuwa ni mkataba wa kimataifa, yaani kwa wanasheria watanifahamu ni international treaty, na anayeweza kuingia katika mkataba wa kimataifa ni nchi ambayo ina mamlaka kamili tu, yani sovereign states, na ndio maana wengine utaona wasofahamu huwa wanazungumzia hoja za kijinga kwamba si Zanzibar ndogo, watu wake wachache. Hawajui kwamba mbele ya macho ya sheria ya kimataifa, yani in the eyes of international law, hakuna nchi kubwa wala nchi ndogo. Na ndio maana kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Nauru ambayo ina watu 7,000 ina kiti kimoja sawa sawa na China yenye watu bilioni 1.5. Na Kwa maeneo vile vile utakuta nchi kubwa zenye maeneo, kwa mfano Urusi au Marekani au Canada, ina kiti kimoja sasa na vijisiwa vidogo kama hivyo Nauru au Seychelles pengine na wengine kama hapo. Kwa hivyo kwanza, katika international law hakuna mkubwa na mdogo. Kwa hivyo kama mkataba uliingizwa na nchi mbili hizi, ili muweze kuuzungumza tena, ni lazima hawa washirika wake ambao ndio walioingia katika mkataba huu wawepo. Sasa katika hali ya sasa ndio unarudi pale pale kwamba una mshirika mmoja ambaye ni Zanzibar, yuko wazi, lakini mshirika mmoja amejitia na kujificha ndani ya koti la muungano na kujifanya yeye ndiye muungano. Kwa hiyo unajiuliza kwamba Zanzibar ili kufanya marekebisho yoyote ya mkataba wa muungano inakaa na nani? Na tatizo linakuja hapo kwa sababu ukikaa na serikali ya Jamhuri ya Muungano ambayo kwa hakika ni serikali ya Tanganyika iliyojivika koti la muungano, inajifanya ni kaka mkubwa, yani big brother, na kwa hivyo unakosekana ule usawa ambao ulikuwepo 64 tarehe 22 April wakati Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika ziliposaini mkataba huu. Sasa kwa hiyo nafikiri hiyo akielewa ataweza kuelewa tatizo ambalo lipo katika kupitia mkataba. Lakini hakuuliza hilo, labda kufafanua kwa faida ya wasikilizaji wengine tu ni kwamba hata hayo mambo ya muungano yaliyoongezwa, kwa hakika moja katika mambo ambayo wanasheria tangu kina Wolfgang Dorado aliyekuwa mwanasheria mkuu wa mwanzo wa Zanzibar, ambaye Nyerere kwa ujanja wake alihakikisha hashirikishwi katika masuala ya muungano, lakini yeye akamtumia mwanasheria mkuu wake ambaye ni Mngereza kufanya yote katika muungano. Alihoji swala hili kwamba mkataba wa muungano haukutoa mamlaka kwa chombo chochote kubadilisha chochote kilichomo ndani ya muungano. Kilichofanyika tangu 64 kwa kutumia katiba ya mpito, baadaye katiba ya muda na hata hii katiba inayoambiwa ya kudumu mwaka 77, utakuta sasa Bunge la Jamhuri ya Muungano ndo limejipa mamlaka ya kubadilisha masharti ambayo yamo ndani ya mkataba wa muungano kinyume na makubaliano yaliyokuwamo ndani ya mkataba wa muungano, kwa sababu mkataba wa muungano haukutoa mamlaka kwa chombo chochote kubadilisha yaliyokuwamo mle. Kwa hivyo ungejiuliza vipi leo na nani kapata mamlaka ya mambo ya muungano ambayo yalikubaliwa na nchi mbili huru kupitia serikali zao, leo yanapoongezwa na Bunge la Muungano, Bunge la Muungano linapata wapi mamlaka hayo? Mtu atakwambia ni kutokana na katiba ya Jamhuri ya Muungano, lakini katiba ya Jamhuri ya Muungano haiwezi kuwa na mamlaka zaidi ya mkataba wa muungano, kwa sababu katiba ya muungano yenyewe kama ilivyo katiba ya Zanzibar zinapaswa ziwe zao la mkataba wa muungano na zinakuwa halali endapo tu zinakwenda sawa na mapatano ya muungano. Zinapokiuka makubaliano ya muungano, katiba hizo mbili zitakuwa batil kwa kiwango kile cha kuhitilafiana na mkataba wa muungano. Kwa hivyo hata hilo msingi wa swala lake alipouliza kwamba mambo ya muungano yanaongezwa, kwa nini mkataba usijadiliwe upya, ni kwamba yamefanyika kwa sababu ile ile kwamba kuna mmoja ndiye alijifanya mmiliki wa muungano ambaye ni Tanganyika akijiita Jamhuri ya Muungano, na kuna mmoja amedhibitiwa. Hiyo ndio nafikiri jawabu langu kwake. Okay.
Shukran sana Mheshimiwa Jussa. Tumebakiwa na muda mchache sana kufikia tamati ya room yetu. Sasa kuna watu wamepanda hapa na hawajaongea, so naomba nimkaribishe ndugu Tano, kisha atafuatwa na ndugu Kijimbi na kumalizia na Ibni. Nyote mtaongea kwa dakika zisizozidi 3 ili tuweze kuwakaribisha speakers wetu nao waweze kufinalize kwenye hii topic. Shukran.
Assalamu alaikum. Sitakuwa na mchango mkubwa mimi kwa sababu katika jopo hili kuna vigogo wasomi wabobezi, wanasiasa wabobezi. Mimi nitakuwa katika jumla ya wale wazungumzaji wa dakika 2 tu, porojo za mitaani, kwamba kwanza nianzie nikiwa kama Mzanzibari, ninukulu ule msemo wetu wa miaka hiyo iliyopita kwamba tuachiwe tupumue. Hii kwanza ningeanza na hapo. Pili, na hoja yangu hiyo, kwa nini nikaleta hoja hiyo ya bwana mmoja hapo alizungumza hapo kabla, au wawili wamelifananisha muungano kama ni gari lina matatizo, na wengine wakasema inahitaji service, nyingine ni ile service yenyewe is overdue. Kwa hivyo kama ni gari na kama ni engine, ni gari ukilipeleka kwa bima Bima haiwezi kukava tena, watu wa bima watakwambia ni total loss, halitengenezeki tena, kwa sababu tumeshatia viraka hapa na hapa, sijui mambo ya muungano mingapi. Kwa hivyo nakwambia ule muungano kwa sura, kwa mfano huu wa gari ni sawa ni total loss, lipelekwe junkyard. Halafu tukae tutafakari, je, tunataka tuendelee kuwa moja jamani? Lakini kwa muungano ule ulio ambao ndio umehojiwa na siku zote pale alisema ule mwimbaji wa Kenya Bi Malika, pale wanapozogo tambua pana kasoro, si basi Malika ni mwingine. Pale waonapo zogo tambua pana kasoro. Ukiona kwamba tunazungumzwa chocho, kasoro zipo. Sasa kwa nini tunaogopa kuzikabili zile kasoro zetu kwa kuboresha kitu ambacho tunahisi ni manufaa? Kwa nini tunaliogopa hilo? Na wakati tunaadhimisha miaka 58 hiyo, na wengine walisema ilikuwa kwamba 50, ile 50 asifike 8, tushafanya tathmini, je, ni kweli tunaotaka au hatutaki? Yani miaka 58, 60 bado tunaendelea kupelekeshana tu kwa nia ya wachache. Na matatizo makubwa yako, nimesema hapo kabla, tatizo liko kwa Tanganyika. Tanganyika ina ile hadhi au ile hali ya kujisikia kwamba ni kubwa, kwa hivyo haiwezi kuingia kwenye mkutano kwenye muungano wa haki na usawa na visiwa vile. Jana tu usiku nilikuwa na chat kwenye grupu fulani ya WhatsApp, mmoja akanijibu watu wenyewe hata jeuri nyingi hata Muheza hamwezi kujaa, alafu nataka muungano wa usawa. Sasa hii hali kama hii ya Watanganyika kwamba wao ni nchi kubwa, si ni vidogo, hawezi kuja kwenye muungano sawa, ndio kinacholetea matatizo ya huu muungano, na mpaka Watanganyika watakapoacha achana ile kiburi cha kuwa wao ni wakubwa au akili za kikoloni naziita, au kama ni akili za kikoloni za kuitawala mwingine, hatutasonga mbele. Lazima tusifiane nia, tukae kila mmoja yule, jamani, muungano twautaka kwa misingi gani? Tuko hapa Marekani, si wengine tunaona miungano ilivyofanywa, vistate vidogo vidogo tu vyenye idadi ndogo ya watu huko kwenye baraza la Senate vina kauli sawa sawa na misteti mikubwa mikubwa hiyo kama Texas. Haiangalii kwamba hawa sijui eneo lao ni dogo au idadi ya watu ni nini. Kwa hivyo kwanza inabidi tusafiane moyo, ile masuala ya kwenda na mzimu wa Nyerere na Karume zaidi, yo Nyerere ndo anaenziwa zaidi kuliko Karume. Ule kwenda na mizimu wa Karume, lazima tujifungue kutoka kwenye minyororo ile, tuuboreshe ule muungano, sio kuvunja, kwa sababu msemo usemao umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, ni msemo ambao sijawahi kusikia ukipingwa na au nadharia ambayo haijapingwa na falsafa yote au itikadi yote ya kidini, ya kisiasa, ya kidini, zote zinakubaliana hizo, moja ni nguvu. Sasa ikiwa ni moja ni nguvu, lakini inabidi turekebishe, tuangalie, tusije tukafika mpaka wakati kwamba tunafukuzana. Tuondoe zile hofu zetu, tuziondoe, tuzikabili changamoto. Ubaya, uzuri wa matatizo ni kuwakabili, ndio utatatua. Lakini kama kuna tatizo unalikimbia, huwezi kulitatua. Sasa viongozi wetu wa Tanzania kwa pande zote mbili, na zaidi hawa wakubwa wa Tanganyika ambao ndio wanamiliki, wanaogopa kulikabili hili tatizo na kulitatua, wanaogopa ama kwa wengine kwa kuwaheshimu watu ambao tayari wao hawapo tena hapa, washaondoka duniani, hawahusu tena, au kwa maslahi yao kama wanaosema wa kisiasa, au kwa mbaya zaidi kwa upofu na ufinyu wa kimawazo, na hili ndio tatizo. Kwa hivyo inabidi zile hofu zetu tuondoe. Tatizo lipo, tukubali lipo, na kama lipo basi hatupasi kulikimbia, tukabiliane nalo. Na wala ndugu zetu wa Tanganyika wasione muhali kukiri kwamba jamani, tatizo lipo, tukabiliane, tukae meza moja tu. Vinginevyo basi tukiendelea kufanya hivi hivi, Kudanganyana, kujidanganya, kujidanganya, mwisho kama ile tunaokataa itakuja kuta ile ile ya yule malika niliye mkata niliye mnukuli kinyume kwamba mwishowe hatimaye jahazi anaona hatimaye jahazi litakuwa ni misumari imbali mbali na mbao. Yani, kila nikitafakari na uona mwisho wao itakuwa misumari imbali mbali na mbao. Kwa hivyo hatimaye tukiendelea hivi, basi misumari itakuwa mbali mbali na mbao. Wakati nikisisitiza kwamba tunayo fursa nzuri ya Tanzania, badala ya kwenda na propaganda, badala ya kuendeshwa na propaganda za watu au kuletwa nadharia ya Arsenal moja, sijui majina mamoja, sijui hivi na vitu. Tunajua hizo ni propaganda. Hata kabla ya uhuru, kabla ya mapinduzi, za pande mbili jamii zilikuwa zinaingiliana, lakini huu muungano wa propaganda ni wakati umefika kuukataa na kuuimarisha. Mimi nasema sio kuvunja, kuimarisha kabla ya kujafika huko, na kuimarisha kwenyewe ni kukaa kwenye meza moja tu. Kwa mtangulizi mmoja hapo alisema kwamba
Ndugu Kijimbi, kwa kumalizia tafadhali.
wakiulizwa okay, kwa kumalizia mimi kwamba tukae pamoja tukabili matatizo yetu. Naamini kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu, na mimi napingana na kauli ya mmoja alisema kwamba watu hawataki muungano. Mimi na imani kwamba watu wanaotaka, lakini uboreshwe. Hiyo ndio imani yako. Kwa hivyo viongozi wetu wasiwe na shaka kwamba no, tukae tuboreshe na tuondoe hizo kero zetu. Wassalamu alaikum.
Asante ndugu Kijimbi, karibu Ibni, dakika 3, kisha Simon Msenga ufuate kwa dakika 3 kabla hujakaribisha speakers wetu wa leo.
Okay, asante sana dada yangu Rukaiya, nadhani jina lako hapo kanavyoona moderator, kunipa hii nafasi kutokana nadhani umesisitiza muda umeshakuwa mwingi na mengi sana naona tutakayozungumza ni yatakuwa ni kurejea tu na kama kujazilizia pointi ambazo kwa kweli tumezizungumza kwa kipindi chote hicho cha muungano, especially kwa upande wa Wazanzibari, kwa sababu wao ndio wamekuwa kama ni victim wa huu muungano kwa muda wote mrefu. Ingawa sasa hivi tunaona pia upande wa pili Tanganyika nao pia wameamka, wanao mwamko lakini kulikuwa na view tofauti tofauti zimekuja hapa, na nadhani hata baadaye kama katika conclusion Sheikh Jussa kama anaweza pia akatusaidia, nadhani pia italeta manufaa katika huu mdahalo mzima ulivyokwenda. Mimi nadhani kwamba nadhani mimi kwa upande wangu kuhusiana na huu muungano kwa sababu kumekuwa na idea mbalimbali zinakuja. Kuna watu wanataka serikali tatu, kuna watu mpaka wa unification leo. Nadhani Komando nilimsikia hapa rafiki yangu nakupo naye sana katika magrupu ya siasa huko, yeye amesema anataka unification kabisa, yani Zanzibar kiwe kama kisiwa tu, kama Mafia vile. Na kuna wengine wanataka serikali za mkataba na vitu kama hivyo. Mimi nadhani kwa sababu huu muungano wenyewe tayari ulikuwa umeshakosa legitimate toka wakati wa kuanzisha kwake, wananchi hawakushirikishwa. Nadhani hii ni opportunity nzuri sana wananchi washirikishwe sasa, yaani wananchi wa taifa la Zanzibar na wananchi wa taifa la Tanganyika wote kwa pamoja washirikishwe katika kuamua mustakabali wa huo muungano. Na jambo la kwanza kabisa iitishwe referendum, waulize kwanza, je, wanautaka huu muungano? Kwa sababu technically muungano unakuwa ni wa watu, wananchi wenyewe ndio wanakuwa wanaungana. Viongozi ni wasimamizi tu. Sasa huu jinsi muungano huu ulivyoendeshwa kibabebabe na kina watu hapo wametuambia juu vizuri tu, wametuelezea historia yake na inajulikana, ni muungano wa kiubabe ubabe tu, haujulikani kichwa wala miguu. Huku mwanasheria wake alishirikishwa, upande wa pili mwanasheria wake hakushirikishwa. Almuradi ni kwamba ni muungano ambao wa kuburuzana buruzana. Sasa ifike wakati itishe referendum, kabla hatuja move the way forward, wananchi wa Tanganyika waulizwe. Ni simple question tu, na wananchi wa Zanzibar vile vile waulizwe, je, munataka muungano uwe na muungano? Majibu ya mawili, yes or no. Ikitokea pande zote mbili zimekubali muungano, basi tukae kitako sasa kujadili tunataka muungano wa aina gani. Sasa hapo wananchi pia waulize, je, mnataka sawa, mnataka muungano? Kwa sababu tayari tushakuwa katika muungano na tumeona tuna matatizo. Je, mnataka muungano wa aina gani? Mnataka muungano wa serikali tatu Mnataka muungano wa mkataba, mnataka muungano wa wherever atakavyokuwa formation za miungano, wataalamu na wanasheria wanajua jinsi gani inavyokuwa aina za miungano. Ikitokea taifa moja limekataa likasema sisi hatutaki muungano, waheshimiwe. Hiyo ndio democracy wanavyo practice. Ikitokea Tanganyika wakasema sisi hatutaki muungano, Zanzibar wao wanataka muungano, basi liheshimiwe taifa la Tanganyika kwamba wao hawataki. Kwa hiyo kama Zanzibar wanataka muungano, watafute taifa jingine la kuungana nalo. Same vile vile apply kwa Zanzibar, wakisema hawataki waheshimiwe, sio tena tunaanza kuchukua vifaru na kupeleka vifaru. Hakuna kitu kama hicho. Waheshimiwe. Hayo ndio mawazo na hiyo ndio demokrasia watu wanavyo practice duniani kote, kwamba wao wamesema hawataki muungano. Kwa hiyo Tanganyika yako mataifa mengi tu ambayo yameizunguka, kuna Burundi, kuna Rwanda, kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Malawi, kuna Mozambiki, Kongo. Wanaweza huko wakaenda wakasiki wakaanzisha miungano, na hii inasema apply kwa Zanzibar vile vile, na wakiukataa wote nadhani itakuwa ni kheri zaidi, kwa sababu itakuwa tena hakutakuwa na migogoro mingine yote, kwamba labda for the future kukawa labda kuna migongano kwamba labda au tujiunge tena kwa sababu mmoja alisema ana uhitaji, kwa hiyo itakuwa tumemaliza hiyo. Mimi nadhani ndio itakuwa ni solution. Wananchi wasikilizwe wenyewe kwanza, wao ndio waamuzi na wao ndio watakaoingia katika muungano kwa mustakabali wa future na vizazi vyao. Mimi nimemaliza dadangu, asante kwa kunipa nafasi, kwa sababu naona muda umekwenda na sitotaka kuzungumza kuchukua muda mrefu sana. Asante.
Asante sana ndugu Ibni. Karibu Simon Msenga kumalizia, kisha tuwakaribishe our main speakers wa leo.